Tuna michezo 15 mingine, kwa hiyo hatuanzi kuhesabu hivi sasa mbio za ubingwa na kila kitu, bali tunachoangalia michezo mingine 15, tunakuja kuchezaje, tunakuja kushindaje. Baada ya hapo sasa tutakaa mwisho wa msimu, ikifika round ya 30 tutaangalia nani amescore pointi nyingi ndo atakuwa bingwa, na obviously atakuwa ni Simba Sports.
Ahmed, umepata nafasi ya kutazama labda replay ya goli ambayo mmefunga, ambapo kwa sasa limekuwa gumzo mtandaoni na wengi wanaamini labda ilikuwa offside, mwamuzi ameteleza?
Sijapata nafasi ya kuliangalia, lakini mimi ninachoamini waamuzi wa nne wameridhika kwamba lile ni bao. Ni muhimu tukaheshimu hilo na tukaganga yajayo.
Na mtani jana alitoka suluhu ya bila kufungana, pengine kasi yake na ndio vile ambavyo huwa mnajiaminisha kwamba huwa anaongoza ligi, lakini anaanza ku slow down taratibu na kuchukua kiti chenu.
Ametoka sare homa yake ya vipindi imeanza, homa yake ya vipindi imeanza, kwa hiyo tutamshuhudia sana kwenye matokeo hayo. Ndio muda wake huu wa kukata moto. Niliwaambia, lakini naona safari hii ameanza mapema. Mara nyingi huwaga ni mwezi wa 3 wa 4, lakini naona safari hii mapema ameanza kukata moto. Ndio shughuli yake hiyo. Round ya kwanza ama ule mwaka ambao ligi unaanza, mtani anakuwaga superb sana. Akishapinduka mwaka tamsahau.
Kwa lugha nyingine unaweza kusema manake nyinyi mnajua kumaliza mbio zaidi, manake kuna anayojua kuanza na anajua kumaliza.
Kwenye marathon, kwenye mbio za marathon, filimbi ikipulizwa, wale wasiojua kukimbia utaona wanatoka spidi sana. Alafu wale wataalamu wenyewe wale wakina Felix Simbu utaona wanaondoka mdogo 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 mdogo, kwa sababu wanakimbia kilomita 42. Ukianza na kasi kwenye kilomita moja ya kwanza utakata moto tu. Kwa hiyo mtani huwa anaanzaga na hiyo kasi. Katikati anakata moto. Simba Sports tunacheza kwa mahesabu, unacheza mathematical. Unajua football siku hizi ni mathematic, yani ndani yake kuna physics, yani ni kama PCM, PGM, yani kuna vitu vingi, sio sanaa football, ni sayansi.
Kuna virogi fulani hivi.
Simba Sports tuna apply sayansi kwenye football, unashinda pap pap pap. Umeona sasa hivi tunavyocheza, eh? Tunacheza kwa kurestore energy kwa sababu tarehe 13 na mchezo mgumu sana dhidi ya ASEC Mimosas. Tarehe 16 na mchezo kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Ruvu Shooting. Tarehe 20 tuna mchezo dhidi ya US Gendarmerie. Tarehe 27 tuna mchezo dhidi ya RS Berkane. Ndio maana tunacheza kwa mahesabu sana, nacheza kwa kurestore energy kwa sababu tuna kibarua mbele. Sasa wenzetu wanakurupuka mwisho wa siku. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba muda wetu ama muda wao wa kukata hewa umefika na muda wa mnyama umewadia sasa. Simba, narudia tena, haongozi ligi. Simba anachukua ubingwa.